Kwa hiyo sisi kumiliki utajiri wa vitu ni haki yetu. Kwa hiyo uchumi na kanisa haviwezi kwenda njia tofauti. Mtu ambaye ana uchumi wa kujitegemea au independent economy is very important for the church.
Tunamshukuru Mungu, tulikuwa kwenye kipindi cha pili, kipindi cha kula. Na naomba nimlete mwenyekiti atuletee mgeni wetu kwa sababu pia na muda unaenda. Karibu mwenyekiti kwa ajili ya kutuletea mhubiri wetu.
Asante katibu. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa nyie mliobaki kwa unyenyekevu. Basi wakati huu nichukue fursa tena nzuri kumleta mwalimu wetu aweze kuendelea na hatua nyingine. Karibu mtumishi wa Bwana. Mshangilie Yesu kwa makofi anapokuja.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru sana mwenyekiti na askofu mwenyeji wetu pamoja na watumishi wote ambao mko mahali hapa. Maana mwenyekiti wangu amekuwa na wasiwasi sana na idadi ya watu. Idadi ya watu sio shida. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kawa na watu wengi lakini wanaokusikiliza ni wachache. Najua katika kila idadi ambayo Mungu alipendelea iwepo hapa kuna watu ambao mtu mmoja au wawili wanaweza wakawa ndio wahusika kwenye jambo kama hili. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi najua umuhimu wa watu, watumishi wa Mungu, siku ya leo kama ya kazi kuweza kuwepo siku nzima. Mimi mwenyewe nimekuja, nimefunga ofisi. Nina kiofisi changu Kariakoo pale Mnazi Moja. Kwa hiyo nimefunga, nimekuja. Kwa hiyo ni kujitolea ambako umekufanya ukae hapa, na inampendeza Mungu tukiwa tunashinda hivi. Kwa hiyo isiwe shida sana. Tunataka tutoe lile ambalo tunalo kusaidiana wote. Watu wakisha kwa 20 wakiwa 10 ni wengi sana. Amen. Basi tunaendelea na masomo yetu. Hapo awali nilikuwa naleta tu general introduction. Mliona nimejaribu kugusia vitu kadha wa kadha, lakini kwa sababu ya siku moja kuweza kukuhamasisha kuhusu ili somo la Kristokrasia. Sasa hivi nataka niongee kuhusu uchumi, the economy. Uchumi ni wa muhimu sana kwenye kanisa. Kanisa kama taasisi la Mungu au la kimungu, the economy is very important. Na nataka kwanza tujue uchumi ni nini. What is the economy? An economy is a system of production and consumption activities that determines how resources are allocated among all and its participants. Kwamba uchumi ni mfumo tu wa kuzalisha, ni mfumo wa kuzalisha na kutumia. Ni kati ya biashara ya kuzalisha au kazi ya kuzalisha na matumizi ya bidhaa au rasilimali ya mahala kuipeleka mahali sahihi ambapo mmoja wa watu wanahitaji, hao wale watumiaji au wazalishaji. Kwa hiyo the economy is a system of production and consumption activities. Kwa mzunguko uliopo katika uchumi ni kuzalisha na kutumia. So to produce and to consume ndio kitu ambacho kinacho involve masuala ya uchumi. Katika bustani ya Edeni, Mungu alipomweka mwanadamu, alimweka mwanadamu kwa ajili ya kutunza bustani. Bustani ilikuwa inahusika na vitu ambavyo vinatakiwa kuzalishwa, vinapozaa halafu matunda yale wanayatumia. Kwa ndio maana hata katika masuala ya biashara kuna watu wengi wanakuja wanauliza, wanasema baada ya kufundisha masomo ya uchumi, sababu ni masomo yenye kuwa na upana sana. Unaona mtu anakuja anakuuliza, anasema sasa mchungaji, nataka unionyeshe biashara ya kufanya. Ninasikia wewe ni mfanyabiashara, basi nina hela, nataka unifundishe biashara. Nionyeshe biashara gani ya kufanya. Biashara huwezi ukafundishwa kwamba nenda ununue mchanga uuze, au nenda ununue sembe uuze. Hapana. Kwa sababu ukitaka kufanya biashara unatakiwa uwe na idea ya uchumi. Ndio maana katika zile structure, muundo au miundo 9 ambayo tutakuja kuiona siku nyingine kwa project, kama Mungu atatufungulia milango mingine, kuona ile miundo ambayo kanisa limekuwa ndio center ya miundo hiyo ambayo inaongea kuhusu uchumi, inaongea benki, inaongea finance, inaongea education, inaongea ikulu, inaongea masuala ya equity. Ni vitu vingi vinakaa katikati ya kanisa. Lakini miongoni mwa hivi vitu vyote, kitu kimoja kikubwa ni kama vile amri kubwa ya hiki kitu ni uchumi. Kwa sababu taifa yote inainuka kupitia uchumi. Hakuna taifa inaweza ikajigonga kifua ikaongea kama haiko strong enough economically. Kwa hiyo the nations rise through economy. Na taifa lolote ambalo linasimama kupitia uchumi ni taifa ambalo watu wanaelewa production na wanajua consumption. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa mfano kama kanisa Mungu ametupatia human resources. Human resources maana yake rasilimali watu. Watu wanatoka nje wamekuja. Kanisa lako lina watu 50. Sio watu wachache. Watu 50, tuchukulie kwamba watu 40 wakijifunza vizuri masomo ya uchumi na wakawa productive kanisani kwako, wanaweza wakatoka kwenda kununua au wanaweza kuzalisha, kwa sababu unaweza kuwa na watu ambao wanazalisha kanisani. Wale wale wanaozalisha wanaweza wakawa distributor, au wale wale wanaozalisha wanaweza wakawa pia consumer. That is what about economics. Nataka nikupatie mfano. Unaweza ukawa na kanisa au ukawa na watu wanatengeneza mandazi kanisani. Wakitengeneza mandazi manake wamenunua ngano, alafu wanaanza kutengeneza, wanakwenda kwenye mchakato wa kutengeneza, wanatengeneza chapati au mandazi. Wakishatengeneza, wakienda kuuza, wakijifunza kuuza, maana wanakuwa watu wa masoko, watauza. Kwa hiyo consumers wanatakiwa wawe located. Wako wapi wale maconsumer? Kwa hiyo ni jambo la kuhakikisha kwamba kabla ya kufanya vitu tuna kitu tunachokiita development research, kwamba utafiti unatakiwa ufanyike kwanza, kwamba kitu tunachokiproduce tunakwenda kukipeleka wapi. Kwa hiyo our consumers are aware. Kwa hiyo wakishatengeneza waende wapeleke, wawauzie wale maconsumer. Either mnaweza na nyinyi mkanunua alafu mkauza au mkaconsume. Kwa hiyo kanisa ambayo tuko nayo leo, kanisa la mahala, kuna aina ya watu wale ambao wako good in consumption, hawawezi wakafanya kitu chochote, wao ni watumiaji wa mwisho tu. Tuko nao kanisani. Yeye chochote anachopata hawezi kuzungusha, yeye ni kutumia.
Kanisa lile lile linaweza likawatumia wale watu kwa kuweza kuproduce, wanao produce wana produce na kuwauzia wale maconsumer. Kwa hiyo kanisa likiwa na good production linaweza pia likawa na good consumption. Lile lile kanisa. Nitakupatia mfano. Kanisa likiwa linauza kwa mfano unga wa sembe, kila mtu anakula ugali. Kwa hiyo mkiwa na sembe mnauza, watu wa kanisani wakikataa kuchukua sembe kwenda kuuza nje, wao wanaweza kawa wanunuzi wakanunua. Wakinunua manake unawatumia kwenye kununua, kwa sababu ulipojaribu kuwatumia kwenda kuuza hawako tayari kwenda, kwa sababu Wakristo wengi hawako tayari kwenda kuuza. Ukiangalia asilimia kubwa ya Wakristo wanakuwa ni watumiaji wa mwisho. Ni watumiaji wa mwisho manake ni wale the consumers wa mwisho ambao wanaofanya ule muuzaji au yule producer na ule wholesaler anapouza na yule wa rejareja anapouza, yeye anakuja kununua mwisho. Manake ni watu wanaonunua vitu vile vya gharama kubwa au vitu vya gharama ndogo vinavyotengeneza faida kubwa kwa yule anayeuza, kwa sababu waumini wetu wengi hawako active kwenda kuuza. Lakini ukikataa kuwa active kwenda kuuza, kula utakula tu, utakuwa active kula. Kwa hiyo kanisa tunatakiwa tujue kwamba Mungu ametupa watu, na kama Mungu ametuweka sisi kwa ajili ya kutawala na kumiliki, tunatakiwa kujua utawala ni nini. Hatuwezi tukatawala, maskini hawezi kutawala. Tunasema what is the governance? Kwa sababu Mungu alimweka Adamu kwa ajili ya atawale, na wewe amekuweka duniani kwa ajili ya kutawala, kwa sababu wewe ni Adamu, wewe ni kizazi cha Adamu. Yesu amekuja kurejesha wewe kwa ajili ya sisi, mimi na wewe tutawale. Lakini ili tupate kutawala, tunatakiwa tuwe na nguvu ya utawala. Na nguvu ya utawala ni nini? The governance is the process of making and enforcing decision within an organization. Kwa hiyo ni mchakato wa kulazimisha maamuzi katikati ya taasisi au katikati ya jamii, within an organization, a society, a community, a family. Ndio utawala. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana nguvu ya utawala, hata kwenye familia anaweza ka-enforce maamuzi. Ndio maana kuna familia zingine mtu akifariki watu wote wanakaa kimya, wanasubiri maamuzi. Ukisikia wanasubiri mwanaye yule wa Marekani aseme, maana yake njoo mwenye nguvu ya utawala. Wanapotaka aseme, maana yake yule ana enforce. Na kusema kwake atasema, naomba mtulie kwanza, nitawaambia mtazika lini. Na watamwambia ndio, tumesikia kaka, lakini so unajua watu watakuwa wanakula wanakunywa siku zote zile, hamna shida, nitumie passport yako, nitakutumia kodi, uende pale Western Union ukachukue hela. Chukua kwanza dola 2000. Kwa sababu gani wanamsikiliza? Kwa sababu ana nguvu ya kulazimisha maamuzi. Na kanisa nalo limeumbwa au limejengwa liwe na nguvu ya kulazimisha maamuzi. Ndio maana wachungaji lazima kanisa liwe tajiri, kanisa liwe na vyanzo vya mapato nje ya sadaka, nje ya hivyo vyote ambavyo vimepangwa pale vile. Lakini kanisa lazima liwe na vyanzo vingine vya mapato. Ndio maana wenzetu wa Roman walielewa haya, waliendesha makanisa yao na mfumo wa utawala wa serikali. Ndio maana wakuta kitu cha kwanza walichokifanya wao ni education. Unajua kwa nini wao walikimbilia sana ile idara ya elimu? Kwa sababu elimu ndiyo inayoandaa maisha ya baadaye ya kila mtu. Sisi sote hapa tumesoma, Tumepita shuleni na tuna watoto tunataka watu wasomeshe. Ukienda Marekani, watoto wanapoingia chekechea, serikali inaanza kuwafundisha mambo ya kwao wao wenyewe, ya serikali ya Marekani. Wanakwenda shule ya msingi Marekani, wanawafundisha, wana education wanaowaambia. Na hiyo vitu wanavyoviweka, mtoto anakwenda anafikia umri fulani, anamwambia mzazi akikufanyia hivi, chukua hii namba, ita polisi. Wanatengeneza ile mazingira mpaka watafanya kiasi kwamba wanafikia hatua fulani unakuta mtoto wanamtenganisha kabisa na wazazi wake. Na mtoto yuko tayari kuita polisi umkamate mzazi wake kwa sababu shuleni wamemwambia hivyo. Yule mtoto anakwenda anafika miaka 14. Kwa sasa hivi miaka 14 wanaanza kumfundisha vishughuli fulani, anasoma anafanya vishughuli. Miaka 18 wanamwambia yuko free ya kuamua kutoka nyumbani kwao, kuchagua maisha yake anayoyataka. Kwa ndio maana wengi unawakuta, sio wote, wale ambao wazazi wameshindwa control na serikali, mfumo wa elimu umechukua control. Hawa watoto tayari miaka 18 wana boyfriend, wana girlfriend, lakini kanisa mpaka sasa hivi haliwezi kulazimisha maamuzi yoyote kwenye mfumo wa elimu kama hiyo. Linaishia kulalamika, linaishia kupiga kelele, linaishia kusema rais fulani hajafanya hivi, sijui Joe Biden hajafanya hivi. Hawawezi wakabadilika wale, kwa sababu mfumo wanaotumia kuongoza ni wa kufanya mapenzi ya watu tu. Lakini sisi ili tupate kushindana na hawa watu, tunatakiwa tutengeneze mfumo wetu mpya wa elimu ambao utafanya vizazi vinavyokuja visiwe na elimu kama hiyo. Sijui kama unanielewa. Nitakupa mfano sasa hivi hata hapa Tanzania kwetu naona hapo. Lakini kwa nchi nyingine nimekuta Kongo shule kubwa nzuri ambayo inasifiwa na watu wote imejengwa na watoto wa mama mdogo. Shule nzuri sana, lakini watoto wote wa Wakristo, unajua Kongo ni nchi ambayo ina asilimia 90 ni Wakristo. Lakini hao watoto mama mdogo ambao wamejenga ni matajiri wawili, watatu, wanne, ambao ni matajiri wa kutosha, wametengeneza shule. Na hiyo shule inapeleka elimu ya kawaida ya sayansi na teknolojia na umo, lakini wametengeneza ule mfumo kimkakati kwa sababu wanaona mbali. Kitu ambacho sisi wa Pentecost hatuone. Sisi tunabadilisha kila kitu kwa maombi. Tunaomba, tunaomba, lakini watoto wetu wanasoma kule. Wanakwenda wanasoma kule. Wanakwenda wanasoma kule. Lakini wale wamefanya kimkakati. Sasa ili sisi tushindane na wale, inatakiwa tuwe na mfumo wa kwetu. Na huu mfumo wa kwetu tutaupataje? Kwa sababu tunataka serikali tusomeshe watoto bure. Kwa sababu hatuna na uwezo. Na serikali inapotusomeshea watoto wetu bure, inawafundisha vitu ambavyo wao wanataka. Nichukulie mfano wa serikali ile ya Marekani. Ushoga unafundishwa kule. Sababu yale masomo, wafadhili wakuu wa yale masomo ni mashoga. Sasa huwezi kwenda pale ukamwambia kwamba sitaki mwanangu, watakwambia mchukue. Na ukimchukua unampeleka wapi? Hauna kwa kumpeleka. Utaishia wewe tu mchungaji kuwa kanisani na mke wako, lakini watoto wanaendelea kuwa mashoga. Hicho kitu kimekuwa ni jambo kubwa sana na shida kubwa sana kwa kanisa. Ni sawasawa na mtu akiwa na askari wake, na wale askari wake wanafundishwa na adui yake. Coach wa askari wako ni adui yako. Sasa siku ambayo vita itakuja kati ya wewe na ule adui yako, unafikiri watoto watagombana upande wako? Watakwenda kwa mwalimu wao. Ndio maana wachungaji wengi watoto wao hawakusimama nao kwenye huduma, kwa sababu walifundisha na adui. Mtoto anafika miaka 20 hayuko kanisani. Hataki kabisa masuala ya kanisa. Ukimwambia hataki kabisa, yuko nje. Lakini kanisa limepoteza haya yote kwa sababu gani? Halina na nguvu ya kulazimisha maamuzi. Nimekwenda Zimbabwe, hata Zambia, nikakuta watoto mamdogo Kama hapo walivyokuwa wanapambana kwamba haki yote ya kuchinja kwenye mabucha yote kule wamechukua. Zambia wamechukua. Unaona Zimbabwe kule, huku Zambifu wanasema wao ndio wana haki. Kwa ng'ombe achinjwe mpaka wao ndio wanaweza kufanya vizuri. Wamefikia hatua mpaka ya kufunga kabisa, mwingine mtu hawezi. Na hiyo biashara wameichukua. Lakini sisi tuko pale makonsuma. Sisi tuko pale, wao watachinja, watafanya wanavyotaka, sisi tuko pale kwa ajili ya kununua kula. Na wao wanapata udalali wanakwenda. Ndio maana ukuta wenzetu hao wanakwenda. Lakini upande wetu sisi hatufanyi chochote. Sisi kazi yetu kubwa ni kushindana. Kazi yetu kubwa ni kutokuaminiana. Tazama nguvu ya uchumi na kanisa. Mimi sijue mchungaji Fonka anafanya kazi gani. Sijue mchungaji Charles anafanya kazi gani. Na wewe ujue mimi nafanya kazi gani. Kama wewe sasa hivi unaamka unakuja kwa moja maskofu hapo unamwambia nataka unikopeshe milioni 5 nitakurudishia. Sijui hata ukija kwangu kama nitakuamini. Ukija kuniomba milioni 5 au ukimwomba yule yuko pembeni yako atakuangalia milioni 5 huyu atairudishaje? Atakataa. Lakini anajua kwamba umeokoka vizuri. Na tuliona kwamba wachungaji wengi hawalipe madeni kwenye maduka kwa sababu gani? Hawana na hela. Wachungaji hawakopeshi pesa, hata benki haitaki kuwakopesha kwa sababu hawana na hela. Kuna wachungaji wanakwenda kuomba visa ubalozi wa Marekani. Anafika anamuuliza una mshahara gani? Ah, mimi mshahara wangu 500,000. Hapo anaongea kwa nguvu, analenga 500,000. Wewe 500,000? Sio alipo 500,000. 500,000 sasa hivi ni sawa sawa na dola 150. 150 Mmarekani anaipata kwa siku moja. Lakini wewe unaongea pale umevaa suti yako unasema wananipa 500,000. Hawakupi visa. Kwa sababu wanakuona kwamba you are not strong enough economically. Sio tu wao, hata yule yuko pembeni yako hawezi kukukopesha hela. Kwa sababu mnaenda naye mbinguni lakini hakuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa tazama, kama mimi sikuamini, wewe hauniamini, wale wa nje watatuamini vipi? Na sisi kutokuaminiana ni kweli. It is logical for you to do not believe your fellow pastors. Kwa sababu mchungaji anaishi kwa sadaka. Mimi kuna wachungaji walikuwa wananifuata. Ah, mchungaji nasikia unafanya biashara, nataka milioni 4. Ah, nitakupa milioni, unafanya kazi gani? Ah, najua mwisho wa mwezi wataniwekea fungo la 10. Nikopea hata kwa watu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini ninao marafiki ambao wako kwenye biashara, akiniambia nataka milioni 5, nitakimbia na kwenda benki nachukua nampa. Na yeye anajua kwamba yeye ni mfanyabiashara, nina gari bandarini, atatoa. Akishatoa gari bandarini, kesho kesho kutwa nikimwambia na yeye atanirudishia. Kama wafanyabiashara wanaaminiana katika familia yao ya wafanyabiashara, sisi katika familia yetu ya wana wa Mungu, watumishi wa ufalme, tunaaminiana kifedha kiasi gani? Kwa hiyo uchumi na kanisa ni failure business, kwa sababu wengi wetu tume ignore the power of economy in our church. Tumeamini sana nguvu tu ya maombi, ndio tulichokiamini, lakini nguvu ya pesa hatuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili wewe uaminike na mtu mwingine, you must appear. Ndio maana watu wanaokwenda kuomba visa kwenye nchi zilizoendelea kama zile nchi za wenzetu za magharibi, anapokuuliza wewe unatengeneza what is your income monthly, kwa mwezi mmoja unatengeneza kiasi gani cha mapato? Namwambia aya, mimi mwenyewe kama mshahara wangu mwenyewe nina dola 5,000.
Unalipa dola 5,000? Ndio, kampuni ni ya kwangu. Okay. Wanajua 5,000 huyu Marekani akienda kule hawezi kunani, hawezi kwenda kupoteza kampuni yake. Au unamwambia mimi ni mkulima, hasa wakulima. Una eka ngapi? Ukisema eka 3 hawakupi visa. Nina eka 50, 200, eka 500. Nina eka huku Dodoma, nina eka huku. Unalima nini? Unataja vile vitu ambavyo ni kama wenda wazimu kwako. Kwake yeye ndio anaona kwamba huyu ndio mtu wa maana. Kwa sababu ndio vitu ambavyo anatakiwa mtu wa Mungu kuwa navyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi tukaaminika hata kama tutamsha mtu anakufa hapo unamfufua. Atafufuka, atachukua jeneza lake, sio atachukua, ataondoka na kwenda. Lakini ukifika airport pale unasema mimi, hebu angalia video nilimwamsha nani, nataka kwenda Mwanza. Atakwambia Mwanza kwa maombi hapana, unatakiwa ununue ticket. Hata ili ununue ticket unatakiwa uwe na pesa. Na ukienda kukopa mtu naye atakuangalia anakuambia haufanane na pesa unayoiomba. Sasa kama atuaminike kiasi hicho, je, ni kusudi la Mungu? Sio kusudi la Mungu. Kwa sababu gani sio kusudi la Mungu? Sio kusudi la Mungu kwa sababu hii hapa tutakwenda kusoma. Naomba mtu mmoja anisomee kwa Kiswahili. Waefeso 1 mstari wa 21 mpaka 23. Juu ya utawala wote na mamlaka yote na nguvu yote na juu ya majina yote yanayoitwa katika enzi hii, hata hiyo enzi inayokuja, Mungu aliweka kila kitu chini ya miguu yake. Nani? Yesu Kristo, ambaye ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Na aliviweka hivi vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ni mwili wake katika kila kitu na kwa namna yote ile. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alipomtuma Yesu Kristo aliweka kila kitu chini ya miguu yake. Ndio maana anadai kwamba mamlaka anayo. Na yale mamlaka ametupatia sisi kanisa. Kwa hiyo sisi kumiliki utajiri wa vitu ni haki yetu, kama vile tulivyokuwa na haki ya kumiliki rasilimali watu. Kwa sababu katika zana za kutawala au political power tunasema kwamba ni uwezo wa kumiliki watu na kumiliki rasilimali watu na rasilimali vitu. Kwa hiyo Adamu aliwekwa katika bustani ya Edeni kwa ajili ya kumiliki rasilimali watu na vitu. Hata Nuhu naye Mungu alimweka ili apate kumiliki rasilimali watu na vitu. Hata wewe na mimi pia Mungu ametuweka ili tupate kucontrol rasilimali watu na vitu. Kama watu tunaita ni watoto wetu. Rasilimali watu Mungu ametupa watu 50. Mtu amekupa watu 100, mtu anakupa watu 1000, wengine 5000. Kama utakuwa umesoma vizuri masomo ya utawala, hawa watu ukiwa control vizuri na utacontrol resources zao vizuri, hiyo kanisa ambalo unaloongoza utaona utamu na uzuri wa kuwa mtumishi wa Mungu. Na kanisa alitakuwa dependent organization, alitakuwa dependent structure. Kanisa ni supernatural structure, ni taasisi la kimungu. Aliwezi likawa taasisi tegemezi. Ni sisi tumelifanya kuwa tegemezi kwa sababu tunalalia upande mmoja na atutumie vizuri rasilimali zote ambazo Mungu ametupatia. Amina. Ndio maana tunashindwa kuenforce katika mazingira haya. Hata jirani kutoka hapa kwa structure hili kanisa nilivyoliona, sijui kama kuna jirani anaweza kutoka hapa akaenda kustaki serikali ya mitaa akasema amisheni hili kanisa hapa wanatupigia kelele. Kwa sababu akitoka anaangalia tu structure ya kanisa, Anasema ile hata nikipiga kelele watalihamisha hili kweli? Ili yenyewe hata nikienda kulalamika hili kweli, hata wakija hapa kati ya mimi na wao hapa nani anaweza kaama? Ndio maana unakuta wengine badala ya kutuhamisha sisi wanahama. Hamjawahi kuona watu wanahama wanaacha kanisa? Ni kanisa la aina gani? Sasa limekaa na mabati limelala hivi. Linaweza likamhamisha kabisa jirani. Kanisa lazima lihame pale, kwa sababu halina na nguvu. Kwa hiyo uchumi na kanisa haviwezi kwenda njia tofauti. Haviwezi kwenda njia tofauti. Kama Marekani ni taifa kubwa, ukubwa wake si kwa ajili ya idadi ya watu, ni kwa ajili ya uchumi. Lakini nenda uende Marekani uone gisi ambavyo watu wanafanya kazi. Uone gisi watu wanafanya kazi. Kwa hiyo uchumi unakuwa very strong nendapo wakazi wa hiyo taifa ni wachapa kazi. Kanisani kwetu tuna watu wanafanya kazi. Haleluya. Kuna makanisa mengine au kuna sehemu nyingine. Hapa nimekuja kuhubiri mwenyewe. Watu tunahubiri wawili pia. Ninaye mhubiri mwingine sikumweka pale kwenye nani kwa sababu yeye amekwenda kuhubiri mikoani huko. Yeye anahubiri watu mabankers, anahubiri kwenye mataasisi kama ya benki, kama una kampuni yako, masuala ya ujasiriamali pia na utawala huo. Hata juzi hapa ametoka na yeye kufundisha kule Marekani. Tulikuwa naye Marekani, amekuja ni Mtanzania. Lakini juzi hapa akaitwa kule akafundisha. Wale ambao tunaofikiri kwamba wanajua kila kitu, walimuita akawafundisha. Hata mimi pia nawafundisha. Lakini kufundisha hivyo ni gharama kubwa sana kufundisha watu. Lakini tulivyoanza kufundisha masomo ya Kristokrasia, kuna mahali unaambia watu tunataka kuja kuwafundisha masomo ya uchumi na nani, kufundisha na ujasiriamali, wanakuambia haya, unataka kuja kutufundisha mambo yako. Lakini sisi ili tukupokee unatuachachaje? Sasa unakuta kama sisi viongozi ndio tuko tunafanya hivyo. Na mtu anakuja kukubariki, anakuja kukufundishia watu wako, anakuja kunani, mpaka uchumi unataka ujue imani ya yule mtu ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunatakiwa kujua kwamba, tunatakiwa kuelewa kwamba uchumi ni mfumo wa kuzalisha na kutumia na kuweza kujua kwamba hii rasilimali tutaitumia namna gani na hii rasilimali inafanya kitu gani. Haleluya. Na Yesu hakutaka kanisa lake liwe kanisa linalo tegemea mtu mwingine. Ndio maana hakuliacha bila kuwa na mamlaka, kwa sababu yeye mwenyewe kama Mungu, yeye mwenyewe kama mfalme, kwa Efeso anatuambia alipewa kila kitu kwa ajili ya kanisa. Kazi ya kuwa mtumishi wa Mungu ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sasa unataka urahisi? Ni ngumu sana, lakini inawezekana. Je, CPCT Ilala tunaweza tukaweka 100,000 moja pamoja, alafu tukaenda maeneo ya huku huku sijue Chalinze wapi, tukanunua eka 2 ya ardhi for a project, 100,000 moja tu, ambayo hata ikikupotea haiwezi kugusa maisha yako sana. Tunaweza sisi walokole hatuwezi, lakini wenzetu wengine upande mwingine wanaweza. Haleluya. Sijui kama tunaweza kuchangia, tunaweza kuchangia, pesa tunazo za kuchangia, lakini hatuaminiane wenyewe. Nikimwangalia mchungaji nasema mchungaji tukimupa yeye ana ujenzi pale kanisani kwake, sasa atakwenda kumalizia ujenzi. Huyu satakimbia. Ukimwangalia mwingine huyu satakimbia. Sasa kama tunafikia hatua ya kutokuaminiana, tunatakiwa kuchukua jukumu la kutengeneza watu wanaoaminika. Sema amen. Tusiache. Nilikuwa nawashuhudia watumishi kule juu, nawaambia mpaka kufikia hata mkutano nao ufanye, Sijaufadhili mwenyewe. Wapo watu ambao niko nao ni Watanzania, ni wachungaji katika wilaya hiyo. Tunapotokea kwamba kuna mkutano sehemu, tukitoka hapa tunakwenda Mwanza. Hii nini ninachokifanya kitu kikubwa. Kwa hiyo tunakaa tunasema pale wametuambia tunatakiwa 700,000. Tunakusanya kiasi gani? Wa 20. Hatuseme toa kiasi, unataka kuinvest kiasi gani kwenye kazi ya Bwana. Lakini imechukua muda kuwafundisha. Nilikuwa nakuja njiani nawaambia wakatuma hela, nilikuwa sina na hela, wakatuma hela. Hiyo hela hapo watu wanachangia, wanachangia, wanajua unakwenda Gongo la Mboto, hiyo hela pale. Kwa ajili ya kupunguza ukali, kwa sababu mtu mmoja hiyo ukali. Lakini nilianza kwanza mwenyewe. Nikaanza kuwashirikisha wengine na kuwaeleza, hebu angalieni. Kama tumekula sana vyakula vya, kuna watu hapo wamekula makongamano ya Reinhard Bonnke wakiwa wadogo mpaka Reinhard Bonnke amekuwa mtu mzee, wao wamekuwa watu wazima, yeye ameondoka, amebaki Kolenda, na bado wanakula tu. Peacock tunakwenda tunakula, Kempinski tunakwenda tunakula. Tangia tumeanza kula, lini tumewahi kukaa sisi na sisi kufikiria kwamba imefikia wakati wa sisi na sisi pia kukusanya kwenda Songea kuwalisha watu? Lini tunaweza kutoka na sisi twende Ifakara? Kule ndani kuna wachungaji sasa hivi wale wanataka na wao sasa hivi unakuta wale wale wanaotoka Marekani ndio wanaanza kwenda paka kwenye na Ifakara. Wanaanza kwenda kule Kyela kule, wanaanza kwenda kufanya makongamano. Sisi tuko hapa wa Mwinyi. Kazi yetu ni kujua tu kwamba wanakuja, tunataka kikao. Kiongozi wa sehemu fulani anatakiwa 40 40. Tunataka hivi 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 hivi. Tutaishia kula hivi, mwishoni si wanafunzi wa Bwana. Mtu mmoja akaniambia haya masomo ni magumu sana. Nasema ni magumu lakini yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hao ambao tuko nasikia kwamba ni wafadhili ni binadamu kama sisi. Kama wao ni binadamu, kwa nini mimi binadamu na mimi siwezi kufanya hivyo? Hata yeye Mungu alipoanza mwanzoni hakuwa na kitu, lakini ilifikia wakati Mungu alikuwa na vitu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu hakuwa na kitu. Ulimwengu ulikuwa mtupu. Roho wa Mungu alikuwa anazunguka tu katika vilindi vya maji. Mungu hakuwa na kitu, ndio maana hakuwa Mungu. Nani alimjua Mungu? Sisi tunamjua baada ya yeye kutuumba sisi. Nani alimjua? Sasa ufanye kitu, nani atakujua? Kwanza bila kitu sio shida, lakini kuendelea bila kitu ni shida. Ni shida hiyo. Inafikia wakati mwingine tunafanya mambo wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mkuu wa wilaya anafika, unajua mkuu wa wilaya, sisi wilaya yetu hii, sisi na matatizo hii, sisi hapa tunataka tu tupate pale KIC, mara tu ya nini kumuomba yule? Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji rafiki yangu mmoja akanifuata. Nilikuwa nimeongea ninavyofanya kazi hii ya kuhubiri Kristokrasia huko Afrika, wakasema tueleze unavyofanya na changamoto. Nikaeleza ninavyo na ufadhili ninavyopata, ninavyotumia hela na unafanya kazi gani sana. Ninahangaika na mimi biashara yangu, lakini nakwenda nafanya kile ninachoweza kukifanya. Na mimi siombe mtu kunisupport, huwa naambia mtu ukitaka kuinvest una invest. Wenzangu wanaweza kutoa 20,000, mimi nikatoa 200,000. Mimi natoa nachokielewa kutoa. Sasa nilivyoongea, mmoja wa marafiki zangu maaskofu tulioko nao pale wakanifuata baada ya ibada, umeongea vibaya kwa namna unavyoongea wewe huku Marekani watu hawezi wakakupa pesa. Akasema okay, hawezi kunipa kwa sasa, sijaja kutafuta pesa Marekani. Kule Marekani hakuna Mungu wa kunipa pesa. Mungu wa kunipa pesa niko naye. Tuko naye hapa Afrika, tuko naye hapa Tanzania. Mungu atoe pesa, samisha kutupa korosho, ametupa Tanzanite, ametupa madini yote yale. Ni kwenda tu kuloketi yako wapi, kuingia kwenye mfumo wa biashara una kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Apostle ni shahidi, tumekuta Malawi Chitipa pale wanalima, njoo wilaya ambayo inayopeleka chakula kingi sana, paka mahindi mengi yanatoka yanakuja Tanzania, yanatoka Chitipa Malawi pale boda pale.
Alizeti, karanga, Wachina wananunua. Lakini nimekuta pale ukiangalia mchungaji amepika kola, alafu muangalie koti aliyovaa, angalia nguo aliyovaa, angalia viatu alivyovivaa. Ukimwangalia na unaangalia vitu vinavyofanyika pale. Nasema mchungaji, nilivyoanza kufundisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kuna wachungaji walisimama wameshuhudia, alikuwepo. Wakasema sasa sisi ni mabosi. Wamefungua biashara. Ardhi kule haina bei, wamefungua biashara. Watu wanapokuja kwetu wanajifunza nini? Haleluya. Umewahi kubanwa katika mji wa Dar es Salaam humu? Achana na mjini pale kati. Sio hata pale mjini, sababu sisi Dar es Salaam hatuna na public toilet nyingi nyingi hatuna. Umewahi kubanwa Ilala huku? Hapo katikati hapo Ilala, afu kaomba choo, kaenda tu kwenye familia, naomba mnisaidie kwa choo. Alafu kaenda. Umewahi kuona hicho choo? Sio tu Tanzania, hata Kongo, hata nchi zingine hizi. Unakuta Waafrika wote akili ni mbovu kabisa yote. Sasa haya yote yanatokana na kanisa. Kwa sababu hao watu kanisani kwao, ukiingia kwenye choo cha kanisani ni kibovu. Sasa huyu mtu kanisani kwao ni mzee wa kanisa, kanisa na choo kibovu. Yeye nyumbani kwake atakuwa na choo kisafi cha nje. Sana ndio anavyojifunza, sababu kanisa, mtu elimu mtu anapokosa elimu kwenye familia yake, sehemu ya pili ya kupata elimu ni shuleni. Akienda shuleni kula anagombana na mwalimu, anakuwa mitaani. Kanisa ndio inakuwa sasa taasisi la mwisho kuelimisha mtu. Sasa kanisa la kuelimisha mtu, unafika kwenye kanisa ndio unakuta kule njoo kumeoza. Ndio maana unakuta tunakuwa na jamii ya watu waliooza. That is the responsibility of the church. Kama kanisa lifanye kazi katika maeneo na watu wa yale maeneo wanakuwa hiyo haina. Sio kama mnanielewa. Mchungaji unaongea kuhusu uchumi. Haya yote anakwenda kwenye uchumi kwa sababu hatuwezi tukatawala. Hatuwezi tukamiliki kama hatuna na nguvu ya kulazimisha. Amina. Katika Biblia anasema ya kwamba katika kitabu cha Danieli, Danieli 2:44. Danieli 2:44, Biblia inasema ya kwamba ukisoma Mungu yuko naahidi kuinua ufalme. Anasema katika siku za wafalme wale, Mungu wa mbinguni atainua ufalme mwingine ambao hautabomolewa na ufalme mwingine wowote. Na huo ufalme utakwenda kuvunja falme zile zote, utazivunja vunja. Na huo ufalme hautapewa na watu wengine, utapewa na watu wa Mungu. Hapa tunaona Mungu eko nainua ufalme juu ya falme zingine. Ujue ya kwamba Yesu Kristo amekuja kama mfalme. Unaposoma kitabu cha Daniel unaona kwamba historia ya Mungu kuinua ufalme mwingine ambao ni jiwe ambalo liliachiwa, lilitoka mbinguni bila kuachiwa na mkono wa mwanadamu, likaja likagonga kwenye ile sanamu ya mfalme Nebukadneza ambayo ilikuwa ina represent au inawakilisha aina za ufalme tofauti, wa Kigiriki, wa Babiloni mpaka Warumi huku, vile vipande vyake vyote. Lakini ufalme ulioinuka, ule ambao Bwana aliinua, ulikuwa unakuja kubomoa falme zile zote. Manake falme za wanadamu ambazo Mungu hakufurahi tena nazo. Ukumbuke kwamba mfalme Nebukadneza Mungu alimutawaza kuwa mfalme, akamweka ili apate kutawala ulimwengu, lakini akatawala kwa mkono wa chuma. Mwisho wa utawala wake akajitengenezea sifa, akasema nimefanya yote kwa ajili ya sifa zangu mimi mwenyewe. Na Mungu akataka kumuonesha kwamba mimi ndiye nayeweka watu wazuri na wabaya katika utawala. Kwa hiyo huyu mfalme atakwenda kula majani porini. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ule mchakato wa kubomoa zile falme, ndipo Bwana akasema nitainua ufalme mwingine. Na ule ufalme ndio Yesu Kristo amekuja. Na Yesu alipokuja hakupewa na watu wengine, alikuja kwa watu wake waliomuelewa, ambaye ni wewe na mimi.
Na sisi sasa tuliopokea ule ufalme, kazi yetu sisi tunatakiwa kuuseti ule ufalme katikati ya falme hizi zingine za ulimwengu. Si jambo ndogo, si jambo rahisi kwenda kujenga ufalme katikati ya falme nyingine. Ule ugumu wake ndio unaofanya mchungaji anang'ang'ana na kanisa lake la mahala. Protective defense. Amina. Haleluya. Kuna vikundi vingine vya wachungaji, unasema nakuja kuhubiri, wanakuambia, unakuta mwenye kichwa anasema msije wengi, msije wengi. Mimi nitakwenda kwanza nimsikilize, asije akaleta mafundisho potofu. That is protective defense. Mafundisho potofu hata wewe kama unanibania mimi, radio sizipo. Hamjawasikia waumini wetu wanakwenda kununua maji? Hamwasikiaki wanakwenda kuweka mafuta ya kukanyanga, wanakanyanga ya mabegani pia yapo. Maji wananunua, ni unamfanya nini? Unaweza kwenda kumzuia, unaweza kwenda kushambulia kule. Wakati mwingine tunafanya vitu hatuelewe. Tunafikiri tunawalinda, hatuwalinde. Tunashindwa kuelewa kinachoendelea. Tunafanya hivyo. Lakini si rahisi. Biblia inasema hivi, hakuna mtu ambaye anaweza, Yesu anasema, hakuna mtu ambaye anaweza kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kunyang'anya mali ya ule mtu asipomfunga ule mtu. Asipomkamata ule mtu anafanya nini? Kumfunga. Kwa hiyo sisi ili tupate kutawala, tunatakiwa tuwe na nguvu ya kumkamata giant, the strong man, and tie him and spoil his goods. Hiyo nguvu inahitaji umoja. Hiyo nguvu inahitaji umoja. Shetani anajua kwamba ana na nguvu, lakini ili tushindwe kumfunga sisi, anatugawana. Hatuaminiani. Wengine wanasema tutakula, niliongea ile kwamba tutakula mana. Hawezi kula mana sasa hivi sababu hatuko wakati wa mana, umeshapita. Sio wakati wa mana. Wengine wanasema mchungaji, hatuwezi kufanya kazi kwa sababu sisi ni Walawi. Hatuko kwenye ukoo wa Kilawi. Tuko kwenye ukoo wa Kristo. Sababu Kristo hakutoka kwenye ukoo wa Kilawi. Ufalme wake, ukoani wake hauko kwenye Walawi. Yeye ametoka kwenye kizazi cha Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye ana uchumi wa kujitegemea au independent economy is very important for the church. Lakini kama uchumi wa kanisa utategemea mtu mwingine nje ya Yesu, kuto kujitegemea mwenyewe ni shida sana. Kwa sababu mtu ambaye ana uchumi wa kutegemea, maana unataka kufanya kitu, inatakiwa mtu mwingine amue nafasi yako. Haleluya. Kwa hiyo hapa mimi nataka niende kwenye kongamano Zimbabwe, tabidi niwaite nikamtafute mtu. Niende sijui kwa mtendaji, sijui niende kwa manager wa nani, wa Beacon Petrol Station, sijui manager wa sijui nini vituo vya mafuta, sijui Toto, sijui nini. Ukakae pale mwambie, mwanangu, najua nimekuja, kuna kongamano huku Canada kule, wanasema watanipokea, lakini shida tu ni nauli. Nauli yenyewe ngapi? Canada pale wanasema ni milioni 4. Sasa unajua na dola zimepanda, nakuja unichangie. Haya baba, mimi na mambo mengi, 40,000 hapa. Unahesabu 40. Unaondoka, unakwenda kwa mwingine anakupa 30. Lini utafikisha milioni 4? Ndio maana wengine walialikwa, walibaki na mialiko, walibaki na mialiko mpaka miaka 10. Unazunguka na mialiko. Eko naosha, unajua mimi nimewahi kualikwa Canada. Anaona kama ndio sifa. Nilialikwa Canada, lakini mambo ya pesa tu ilifanya mimi nisiondoke. Kwani pesa ina shida gani na wewe? Wewe hujalishi chochote, uuzi chochote, usambazi chochote. Uko kanisani tu kunaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu akiwa na pesa anajamulia mwenyewe.
Yesu anapenda tuwe tunaamua wenyewe. Yesu anapenda kanisa liwe linatoa maamuzi lenyewe. Tangia nimeanza kuhubiri Kristokrasia, upinzani nao upata ni mdogo kuliko ule ambao nilikuwa nahubiri zamani kwa kutegemea nitakao kwenda kuhubiri wanifanyie. Wanapiga simu nasema nakuja. Kama hapa naongea na wachungaji wa Mwanza, CPCT kule Mwanza kule Nyamagana. Namwambia nakuja, nyinyi mkae tu kama mlivyo. Hoteli nitalipa mwenyewe, usafiri mwenyewe, chakula nitawalisha mwenyewe. Mimi mnikunisaidie tu wachungaji. 30, 40, 50, mimi ninakuja kuhubiri Kristokrasia. Kwish. Sadaka mkiomba msiombe hainihusu. Mimi najua ninachokifanya. Wanafikiri majibu gani watakupa? Haya, subiri. Tunafanya kikao sasa hivi, tutakwambia tarehe. Hakuna kukupinga. Huwezi kumpinga mtu anakuja na pesa yake. Wewe utatekeleza tu. Lakini uambie kwamba nina material mazuri sana, ninataka kuja, mnitafutie hoteli, mnitafutie mahali pa kukaa na chakula. Watakwambia ah, bwana, sisi tuna ratiba zetu nyingi huku. Sasa mimi tangia nimeelewa huu ufunuo, kokote nakotaka kwenda mlango haufungi. Hakuna anayefungia mlango. Kenya wananisubiri tangu mwaka jana, nilikuwa nataka kwenda kule, lakini passport yangu ikakaa pale, ikakaa ubalozi wa Marekani. Nikashindwa kwenda. Mpaka kila siku anauliza vipi kale ile program. Nataka kwenda sio Nairobi, kwenda kidogo wachungaji wa pembeni kule vijijini kule. Unaona? Kwa sababu gani ule urahisi unakuwepo? Hata kama sijui kufundisha, nitafundisha tu. Kwa sababu si nina nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakupa hii mifano uone kwamba unapokuwa na uchumi mikononi mwako ndio kusudi la Mungu. Ndio maana anasema ya kwamba utakalofunga hakuna atakalofunga, ule utakalofungua hakuna atakayefunga, utakachofunga hakuna atakayefungua. Sababu wewe ni MTAG mzuri, ni MAGT mzuri, MFPCT mzuri. Unaamini ya kwamba kanisa lile wataendelea kuwajali watoto wako? Kama wewe baba uliyekuwa pale umefanya huduma pale miaka yote, ndio maisha yako ni ya kukosa nauli. Utaacha madeni kama yule mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanajivunia tuna taasisi yetu kubwa, kanisa letu ni kubwa. Ndiyo, mimi nimeona wenye makanisa kubwa amefariki hivi. Mke amekaa pale miezi 6 tu amemsaidia kumpa vichenje vidogo vidogo. Mchungaji mwingine anawekwa pale, amemsahau. Kwisha. Amemsahau kunaisha. Unafikiri mke wako atakuwa mchungaji kwa nguvu au watoto watakuja kwa nguvu? Mimi na rafiki yangu kabisa aliondoka hivi, corona ilimchukua yeye Jumapili, Jumanne mke akaondoka na yeye. Na alijenga kabisa kanisa kama hili. Kabisa kama hili. Amelijenga nzuri kama ameliona Kongo. Ili vizuri, lakini hakuna hata mtoto mmoja aliyebaki pale kanisani. Waliobaki wanaongoza watu wa mchungaji, wanataka kujionyesha kwamba kanisa ni la kwao. Wanataka kufanya na wao wanataka jamani, wakiangalia baba yao hayupo, wanataka wakati mwingine bado wana maumivu na wao ndio wanawahubiri. Wanakuja hapa tu kutuonesha umalaya, sijui nini. Mwishoni watoto wamerudi Roman. Bahati nzuri aliondoka na mke wake. Kwa hiyo hamna kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa very close naye. Hata nikienda pale napita barabarani. Kwa sababu waliobaki pale hawataki hata rafiki yake ya yule marehemu. Sasa hebu chukulia kwamba lio kanisa ambalo mke wako amebaki nalo na watoto. Atakuwa naye anaishi hivyo hivyo kwa 10,000. Afadhali wewe ulikuwa unapata 10,000 unahangaika nayo, mnanunua ndagaa mnakula. Sasa yeye 10,000 yenyewe hana. Ndio namkuta mke wa mchungaji amekuwa malaya. Sasa sisi mara nyingi hatufikirie, tumeona tuko kiroho sana, mke wangu ataishi kiroho. Kama umefeli kufanya kazi sasa hivi ya Mungu kama inavyotakiwa, ukiondoka utakuwa umeacha shida kubwa sana. Nataka nikwambie mchungaji, wakati umefika. Tunataka tusimame wote katika umoja. Lile ambalo wewe hukuweza kulifanya peke yako, mimi sikuweza kulifanya peke yangu. Tu create ulimwengu ambao tukisimama wawili watatu tunafanya kitu. Amina. Mimi wanafikiriaka kwamba watoto wa marehemu hawa yatima waliobaki, lini wa Pentecost tutafikiria kuwa kununua kiwanja alafu kujenga madarasa mawili matatu, ambayo sio ya dhehebu moja la Wakristo, kikundi tu tunavyofanya vikundi. Kwa sababu tuna vikundi vizuri sana, lakini wingi wa vikundi vyetu tu ni kwa ajili ya semina, kwa ajili ya kuwa na nguvu ya pamoja. Hatujawahi kufikiria kufanya kitu cha pamoja isipokuwa maombi ya pamoja. Tuko vizuri. Maombi ya pamoja, harabababa, tunaomba, tunaomba. Mwingine akisha kuzama masaa mawili ni masaa mawili. Akiinuka pale unasema sasa tunataka kuinua kamradi ketu. Tunataka 500,000, 500,000, anashika kichwa. Hawezi kupata 500,000, ni muujiza mkubwa sana kwake. Lakini tukifikia kujenga leo shule ambayo siku moja wake wa wachungaji wenye taaluma ya walimu wanaweza kaenda pale wakafundisha. Alafu watoto wa wachungaji wanaweza wakasoma kwa gharama ndogo. Inawezekana. Lakini ili tuifanye tunatakiwa tutengeneze ulimwengu wa watu wanaofikiria hivyo. Kwa wenzangu ambao mmefika Marekani au mmewahi kwenda nchi nyingine, kuna vile vyuo vinavyoitwa community school. Kule Malawi tumeona, porini kule tumekuta shule mwa community school. Unajua community school zinatokana na nani? Mwafrika kusoma Marekani si mchezo, lakini shule nyingi ambayo Waafrika wanasoma ni shule ambazo zimejengwa na community, jumuiya tu ya watu fulani wa Kristo, wakakaa wakatengeneza, alafu ikawa kwa gharama ndogo. Ndio inasaidia sasa hivi Waafrika kwenda kusoma. Lakini tukifikiria kwamba leo mimi nipo ninaweza nikafa, watoto wangu wamesoma, lakini hata wajukuu wangu, hii shule ilianzishwa na kina fulani, ilianzisha hiko hii shule wa mayatima, mayatima sio mayatima wote, mayatima watoto wa watumishi wa Mungu waliotangulia mbele ya haki, wana haki ya kusoma hapa. Kama ni 100,000 kwa mwezi, wao watalipa 50. Kama ni 50, wao watalipa, au watasoma bure. Unafikiri hata serikali ikija itashindwa kuwapongeza? Itashindwa kuwapongeza? Ikiwakuta na madarasa mawili yataongeza mawili mengine. Yakiwakuta na madarasa matano, mko mnahangaika, hata mbunge atasimama. Hapa ni nini? Hapa pana Kristokrasia. Ni kitu gani hiki? Sikiliza, unajua hii sio dini, hii sio dhehebu, hii ni wachungaji wote wa Dar es Salaam ndio, lakini hii ni maeneo ya huku Tegeta, sijui huku Tegeta wapi. Hapa hii unachokifanya lengo ni nini? Tulifikiria hili, tulifikiria hili. Haya mawazo mmeyapata wapi? Wabunge wetu wana pesa ya kutosha, lakini hawezi kuja kukupa wewe kitu cha jumuiya. Atasema hapana bwana, mimi nitaleta mabati hapa 500. Anamwanga bati, nyinyi mko kwenye msingi. Bwana walete matofali pale. Lakini sisi tunasemaka bora tushindwe wote kuliko fulani afanikiwe. Kama mimi sipofanikiwa mimi, mwingine asifanikiwe. Kwa hiyo kitu ambacho tumekifanya katika kila nchi, tunawaambia sajili. Wengine wanafikiri ukienda kwa wahubiri wanasema unakuja kuleta sifa yako. Mimi nasema kuna sajili kwa jina lenu kule la Kristokrasia kule. Na nyinyi msajili, mimi siko wa huko kwenu, mimi nimekuja kuleta mawazo ya kifalme, msajili mfanye. Na ukisha sajili, kuna watu niwaambia sajili, kama ni kiwanja michango mimi nitachangia kule nchini kwenu Malawi. Ardhi kama iko milioni 3, mimi naweza kuwapatia hata milioni 1.5. Basi mnani, mimi najua nimefanya hicho. Wale watu wakijenga watakumbuka kwamba alikujaka missionary mmoja kutoka Kongo, alikuwa anaishi Tanzania, alifanya hivi. Na mbingu ikiangalia inasema ndio mapenzi ya Mungu haya. Wapendwa, haya ni machache ambayo nilikuwa nataka niyaongee kulingana na muda wetu kuhusiana na uchumi. Lakini somo ni ndefu kwa sababu tunaweza tukasema biashara ni nini. Tuliongea hapa, nilisema kuna mtu alikuwa ananiuliza biashara ni nini, nioneshe biashara ya kufanya. Hapana, angalia demand